Hawajafahamu hilo, naomba nichukue nafasi hii kuwatangazia ndugu watumiaji wa vivuko vya Magogoni kwamba serikali kupitia TEMESA iko kwenye mkakati mkubwa kuhakikisha kwamba kila mwananchi anayetumia kivuko hiki anatumia mfumo wa N-Card ambao una malengo mawili makubwa. Lengo la kwanza ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na udhibiti mzuri wa mapato ya serikali, kwa maana kwamba ukitumia N-Card hutamkabidhi mtu yoyote pesa, kwa sababu pesa zinapita kwa njia ya mfumo kwenda hazina moja kwa moja. Lakini faida ya pili ni kumrahisishia mwananchi, hana sababu ya kusimama kwenye mistari mirefu kwa ajili ya kusubiria tiketi. Unakuwa na kadi yako ambao unaweza ukajaza kupitia mawakala wale wa National Internet Data Center waliopo pande zote za kivuko, au kwa kutumia simu za mkononi. Unapata application ambayo inakuwezesha kuingiza pesa kwa kutumia hizo mitandao ya simu.
Lakini tumefika hapa, kilichonifurahisha zaidi ni maboresho makubwa na mazuri ambayo yamefanyika na serikali, na hili tunaendelea kumpongeza rais wetu kwa namna ambavyo anaendelea kurahisisha huduma kwa wananchi, kwamba sasa kwa mwananchi ambaye anakuwa na kadi yake, kwa maana N-Card, manake halazimiki kufika na kupanga foleni, manake kuchelewa kwa namna yoyote kuingia kwenye kivuko ni yeye mwenyewe, kwamba una kadi ambayo unakuwa umeilipia kupitia benki, kupitia mitandao ya kifedha. Kwa hiyo anafika hapa, anaweka geti linafunguka, anaingia. Kwa hiyo haya ni maboresho makubwa sana. Kwanza yatatuwezesha pia, ukiondoa hiyo ya kuwawezesha wananchi kuweza kupita kirahisi bila kulazimika kuwa na foleni ndefu kama tulivyozoea, lakini inatusaidia sisi kama serikali kukusanya mapato bila upotevu wa aina yoyote. Maana yake mapato yote, pesa zinakatwa moja kwa moja na kwenda hazina. Haya ni maendeleo na mafanikio makubwa sana kwa wakala wetu wa TEMESA unaosimamia meli hii. Tunaomba tu aendelee kuitunza hii miundombinu na kuifanyia service za mara kwa mara ili kuhakikisha kwamba haifiki mahara zikashindwa kufanya kazi yake, kwa sababu wananchi sasa wameshazoea na tunaona namna ambavyo wanaingia kwa urahisi.